Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bi Hadija anasemaje?
Mambo ya kuwa mtoto tena yuko kwa mume anakuwa stahimili, stahimili, go, astahimili, go, stahimili. Mimi mambo ya kumfundisha mwanangu astahimili sitaki.
Sasa kungu ndo kashasema.
Astahimili kwa raha.
Ehe.
Astahimili kwa dhoruba ndogo ndogo, mwa mumewe anaumwa, asimtupe, asimwache kwa sababu mume wangu anaumwa.
Ehe. Eh. Eh.
Mumewe kipato kimeshuka, astahimili.
Eh. Ndio.
Mumewe ana kuna matatizo labda mengine Astahimili.
Astahimili. Eh.
Lakini ngo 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 stahimili sitaki mwanangu. Kungu atakuja mfundisha mwanangu mambo ya kustahimili hayo. Namfukuza kama simjui.
E bana, kama ambavyo umemsikia hapo Mama Zuchu. Mama Zuchu ni baada tu ya kuulizwa swali kuhusiana na penzi la Diamond pamoja na Hamisa Mobetto kama ambavyo lina trendi huko kwenye mitandao ya kijamii, na jibu ambalo Mama Zuchu alikuwa analisema ni kwamba yeye Diamond afanye vyote, lakini hataki tu mtoto wake aweze kustahimili mambo ambayo hayastahimiliki. Yani alikuwa anamaanisha hapo kwamba sawa, Zuchu anatakiwa kuvumilia katika ndoa yake, lakini akiona kabisa maji yamemfika shingoni, basi anyoshe mikono juu amwambie baba, mimi nimeshindwa, naomba niandikie talaka yangu niondoke, kwa sababu ndoa sio kusema eti kwamba ndoa ndo kwenda kuteseka, ndoa ndo kwenda kuumia kwa sababu tu unamvumilia mwenzi wako. Unatakiwa kustahimili vitu baadhi tu. Kama hapo ametolea mfano, mwanaume wako akiumwa unatakiwa ustahimili, lakini akiwa amepata changamoto labda ya kifedha unatakiwa ustahimili, lakini huwezi kustahimili labda kipigo au huwezi kustahimili jambo kama hivi anachepuka hovyo hovyo, na huku ukiangalia yeye ni Muislamu anatakiwa aoe kabisa mwanamke ili mradi tu iwe suna, lakini yeye ameamua kuchepuka, jambo ambalo limemkwaza sana Mama Zuchu. Lakini pia kuna namna fulani hivi Mama Zuchu aliweza kumzungumzia Hamisa Mobetto akiwa anadai kwamba hawa mabinti wa siku hizi wanahisi au wanadhani kwamba hao wanaume wanapowafuata, wanapowatongoza ni labda wanawapenda, lakini kuna muda mwingine mwanaume anakufuata ili mradi tu kukupotezea muda wako, kukuharibia ndoa yako. Sasa ukiangalia Hamisa Mobetto ameolewa ndoa nzuri kabisa, ameolewa ndoa ya heshima, ametolewa mahari, mang'ombe yalitoka, ng'ombe za kutosha, ng'ombe 30 zikatoka pale. Aziz Ki akawa anajitapa kwamba amepata mwanamke na nusu, jambo ambalo likawa limepelekea pia heshima kwa masingomaza. Yani kiufupi Hamisa Mobetto akawa amewaheshimisha masingomaza. Single mothers walikuwa ni watu ambao wanadharaulika sana kwenye jamii. Kila mtu anawasema huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba ukimuoa single mama ni lazima tu atarudiana na mzazi mwenzake, lakini ni jambo ambalo baadaye Hamisa Mobetto akawa prove wrong watu na kueleza kwamba ninaweza nikaolewa na ninaweza nikadumu katika ndoa yangu. Sasa hili jambo ambalo limetokea la Hamisa Mobetto kuwasiliana na Diamond Platnumz limewavunja moyo watu wengi sana, haswa haswa wanaume ambao wapo katika mahusiano ya kimapenzi na masingo mama, kuamini kwamba hawa watu ambao wamezaa nao baadaye wakitafuta nafasi za kurudi katika nafasi zao huwaga ni rahisi sana kurudi, na hawa wamama huwa wanawasamehe kwa haraka sana, tofauti na kufikiria yule mwanaume ambaye aliweza kumheshimisha. Sasa Mama Zuchu akawa anatoa tu wasaha kwamba kama kweli Diamond Platnumz ana mahusiano na huyo Hamisa Mobetto, basi hakikisha anamuoa, sio kufanya kama hivyo, wanafanya dhambi, wanafanya zinaa, jambo ambalo sio sawa kwa upande wake, kwa sababu yeye anakuambia sawa, mwanangu Zuchu ni mtu ambaye anastahimili sana, ni mtu ambaye Zuchu hajawahi kumfuata mama yake na kumlilia kwa makosa madogo madogo. Mara nyingi sana anamfuata mama yake na kumlilia kwamba Diamond kanifanyia hivi. Unaangalia kweli hili ni kosa kubwa na ni jambo ambalo hata mwanangu ameshindwa kulibeba moyoni mwake, ameamua kuja kuniambia mimi mama yake ili mradi tu apunguze mzigo kwenye moyo wake. Lakini kikubwa ni kwamba Hamisa anatakiwa kuweka sawa na mwanaume wake Aziz Ki, basi hakuna lingine, na hatakiwi kabisa kumkubalia Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification bell.